Unataka kuwa milionea? Kama unataka kuwa milionea, hizi ni biashara 10 ambazo zinatengeneza mamilionea wengi hapa Tanzania na East Africa kwa ujumla. Ukifanya hizi biashara kwa usahihi, ukaweka mpango mkakati mzuri na kuhakikishia kabisa ndani ya muda mchache utakuwa ni miongoni mwa mamilionea na watu ambao wanatengeneza pesa sana kupitia biashara. Bwana, biashara ya kwanza ambayo inatengeneza mamilionea wengi ni biashara ya nafaka na chakula kwa ujumla. Bwana, hii sekta ni sekta ambayo inaongoza kwa kutengeneza wafanyabiashara wakubwa ambao wanatengeneza pesa sana. Na nikwambie, sasa kwenye eneo la nafaka kuna gap kubwa sana. Hasa hili gap linaweza lika vijana tukaliziba. Sisi vijana ndo tukaingia kwenye biashara ya nafaka na tukatengeneza pesa nyingi sana, kwa sababu unaona biashara ya nafaka wengi ambao wanafanya ni watu wazima sana, na mtandaoni wachache sana ambao wanafanya biashara ya nafaka. Kwenye upande wa chakula bwana, huko ndio matajiri wakubwa wa Tanzania ambapo wamewekeza sasa kwenye uchakataji wa vyakula ambavyo tunatumia karibia kila siku. Hii sekta ni pana sana. Kwa hiyo kwenye biashara ya nafaka pamoja na chakula unaweza ukaangalia kipengele chako na ukaingia hapo, na unaweza ukaanza kwa udogo, ukaendelea unasoma soko, unasoma soko, mwisho wa siku ukawa ni mfanyabiashara ambaye ni mkubwa sana. Kwenye eneo la nafaka ukiweza kujua machimbo na sasa kwa wakulima kule ukiwa unatoa nafaka na unapeleka mjini, ni sehemu ambayo ni nzuri sana. Naona pia hata watu ambao wameajiriwa na muda wao unawabana, wengine pia wanaenda wanachukua nafaka wanazitunza. Sasa kile kipindi ambacho nafaka bei inakuwa ni ndogo, wanatunza zile nafaka kwenye magara, alafu bei zikipanda wanauza kwa bei ya juu na wanatengeneza faida. Sekta ni kwenye hii sekta bwana, kuna fursa nyingi sana. Wewe unaweza ukaingia ukachungulia fursa ambayo inaweza ikawa ni nzuri kwako. Biashara ya pili ni biashara ya furniture. Kuna furniture za kisasa, kuna furniture ambazo ni roko. Bwana, furniture zina uhitaji mkubwa kwa sasa hivi na kila siku. Na ni kwa sababu gani furniture zina uhitaji mkubwa? Ni kwa sababu ni hitaji sasa hivi la karibia kila nyumba linahitaji kuwa na furniture, ziwe meza, yawe makochi, yawe masofa, viwe ni viti, ziwe ni showcase zile ambazo tunaweka kwenye ma TV, makabati pamoja na vitanda na vitu vingi sana kwenye eneo la furniture. Ni eneo ambalo vijana wengi na watu wengi sana wanatengeneza pesa, na sio lazima ziwe ni furniture za nyumbani tu. Unaweza ukatengeneza furniture na kuuza furniture hata za maofisini. Na kwenye eneo la furniture sio lazima uwe fundi, wewe unaweza ukamiliki mafundi wako. Na hata kama sio kumiliki mafundi wako, unaweza kuwa unanunua furniture kwa bei ndogo alafu ukawa unauza kwa bei ya soko. Au unaweza ukawa unaagiza pia na kutoa furniture kutoka nje na kuwa unauza Tanzania. Sasa zile furniture za kisasa ambazo zinatengenezwa nje kama Uturuki pamoja na China. Ni biashara ambayo ni nzuri sana na kuhakikisha ukifanya utaweza kutengeneza pesa sana. Biashara ya tatu ni biashara ya mavazi na mitindo. Tunaongea mambo ya fashion. Karibia kila mtu anahisi kwamba hana nguo za kutosha. Na kwenye sekta ya mavazi kuna vitu vingi sana, kuna mavazi ya aina nyingi na aina mbalimbali. Kikubwa tu ni kujua soko lako na kuweza kukidhi hitaji la soko lako. Na nakuhakikishia kabisa ukiwekeza kwenye biashara ya mavazi ni biashara ambayo itakutoa, na ukiwa vizuri sana mitandaoni kwenye kujitangaza na kufanya branding utaweza kutengeneza pesa sana. Na ni biashara ambayo hata ukitumia influencers unaweza ukapata wateja wengi sana, kwa sababu biashara ya mavazi influencers wanafuatiliwa na vijana, wanafuatiliwa na watu ambao wanapenda kuvaa. Basi ni biashara ambayo unaweza ukatengeneza pesa nyingi sana kwenye eneo la mavazi na mitindo na fashion kwa ujumla. Biashara ya nne ni biashara ya uagizaji wa bidhaa China. Hii bwana sasa hivi ndio iko kwenye trend, vijana wameichangamkia vizuri. Nikwambie hata matajiri ambao wametengeneza pesa sana, sasa vijana wa mwanzoni waligundua hii ya kwenda China, wanaagiza bidhaa kwa bei ndogo, alafu wanakuja kuuza Tanzania kwa bei ya soko. Unajua kwamba kuna bidhaa China ambazo unaweza ukapata faida mpaka mara 10. Hizo ninazifahamu, lakini sitakwambia ili usije kuambia wakupunguzie bei. Kuna bidhaa ambayo unaweza ukainunua China mpaka unaifikisha Tanzania ukawa umetumia shilingi 10,000, alafu ukaenda ukaiuza shilingi 100,000, hasa hasa ambao walianza mapema. Sasa zile fursa ambazo zinaingia mapema watu hawajazijua vizuri. Kwa mfano ma smartwatch bwana, watu walioagiza smartwatch mwanzoni walitengeneza pesa sana. Smartwatch amenunua shilingi 20,000 inakuja naiuza Tanzania shilingi 150,000, na Wewe haulalamiki kwa sababu unatumia smartwatch, unapiga simu, unafanya hivi na hivi, alafu unatengeneza pesa sana. Smartwatch kama hii mwanzoni bwana, watu walikuwa wananunua kwa shilingi 400,000. Lakini sasa hivi unaipata kwa bei ambayo ni ndogo kabisa. Kisa tu unapokea simu, kisa tu unapokea notification, inapima mapigo ya moyo, mtu akiangalia zile features nyingi ananunua, anatoa pesa. Lakini sasa hivi ni vitu ambavyo tunanunua kwa bei ya kawaida kabisa. Lakini watu walikuwa wanaweka bei ambayo ni kubwa kwa sababu walikuwa watu wengi bado hawajajua hiyo fursa. Kwa kuagiza bidhaa China ni biashara ambayo ni nzuri. Na China karibia kila siku wanagundua product mpya, wanagundua bidhaa mpya. Kwa hiyo kama unaagiza bidhaa China na uko vizuri sana kwenye kufuatilia soko, kuna product nyingi ambazo zina uhitaji na bado hazijafika Tanzania. Wewe ukiweza kwenda China na ukazigundua, unaweza ukawa unawaagizia watu au ukawa unazileta wewe na ukauza kwa bei nzuri na ukatengeneza faida ambayo ni nzuri sana. Muda mwingine kwenye biashara, ili uweze kutengeneza pesa ni lazima uwe wa kwanza. Kabla fursa wengine hawajakuiga na hawajaribu soko, hawajaribu bei, wewe uwe wa kwanza kuweza kujua ile fursa. Na fursa unaijuaje? Ni kwa kujua mahitaji na kwa kujua sehemu ambapo bidhaa inapatikana ukaweza kuileta. Uagizaji wa bidhaa China ni nzuri kama ukienda, kama una mtaji mkubwa, nazungumzia milioni 20, milioni 50, milioni 100 na kuendelea. Ukiwa na milioni 5, milioni 10 haitatosha, sio nzuri sana. Kuna video ambayo nimekuwekea ya ukitaka kuagiza bidhaa China vitu gani ambavyo ufuate, hakikisha unaitazama pia. Lakini pia unaweza ukajifunza kuagiza bidhaa online kwa kutumia Alibaba, kwa kutumia AliExpress, kwa kutumia Taobao, kwa kutumia 1688 pamoja na Made in China na app nyingine nyingi ambazo wa China wanaweka bidhaa zao huko. Nikwambie hizo app unaweza ukaagiza bidhaa yako ikaja nzuri, ikaja bidhaa quality kama ambayo umeagiza. Sio kwamba hizi app zina matapeli. Watu wengi sana hatujui kuagiza. Ndio maana hata mimi kwenye madarasa yangu huwa ninawafundisha namna ambavyo unaweza ukaagiza bidhaa China kwa usahihi. Kama hujawahi kujiunga na darasa langu, hakikisha unajiunga hasa hasa mwezi huu ili uweze kujifunza namna ambavyo unaweza ukaagiza bidhaa China online kwa kutumia simu yako na kaanza kutengeneza pesa kuanzia sasa hivi. Ni somo ambalo unaweza ukajifunza na ukaweza kuagiza ukiwa uko chuo, ukiwa uko nyumbani, ukiwa uko mkoani. Kama uko Mbeya, bidhaa inakufikia mpaka Mbeya. Uko Kagera, bidhaa inakufikia mpaka Kagera, sehemu ulipo. Kwa hiyo unaweza ukajiunga na darasa. Biashara ya tano ni biashara ya urembo pamoja na vipodozi. Bwana, tunapozungumzia urembo na vipodozi tunamzungumzia mwanamke. Wanawake linapokuja suala la kupendeza, we hawana mambo ya kujiuliza mara mbili mbili. Anataka apendeze, anataka akawaoneshe wenzake namna ambavyo amependeza, anataka akavutie huko nje. Kwa hiyo ukiwekeza kwenye vipodozi, ukiwekeza kwenye urembo, ni biashara ambayo inaweza ikakulipa. Na ukiwa uko vizuri pia kwenye kuwaelimisha watu juu ya hivyo vipodozi, juu ya urembo, na wewe mwenyewe pia ukiwa unapendeza, unaweza kutengeneza pesa ambayo ni nzuri sana. Na biashara ya urembo unaweza kuanza hata kwa mtaji mdogo kabisa wa 300,000. Unaweza kuanza biashara ya urembo, ukaenda unakuwa taratibu. Sio lazima uanze na kila kitu. Ukitaka kuanza na kila kitu hautakuja kuanza kabisa. Biashara ya sita ni biashara ya decoration, home and office decor. Sasa wale watu ambao mnapenda kukaa sehemu nzuri, au unapenda mambo ya nyumba ambayo imependeza, ofisi ambayo imependeza, ukiweza kujifunza hivyo na kufahamu mapambo vizuri, basi ni biashara ambayo unaweza ukaifanya na ikakupatia mafanikio mazuri na makubwa. Biashara ya home decor pamoja na office decor, ukawa na design mapambo kwenye ofisi, ukawa unapamba kumbi za sherehe, ukawa unapamba kwenye sherehe, ukawa unapamba majumba. Kuna watu ambao wanajenga finishing, pia unahitaji finishing ambayo ni nzuri. Decor ni sehemu ambayo ni nzuri na watu wanalipa vizuri, kwa sababu pia watu ambao wanapenda mambo ya decoration ni watu wenye pesa na wanalipa vizuri. Na decor ni sekta ambayo ni pana sana. Unaweza kuanza hata kwa mtaji mdogo ukadili na mambo ya mapazia, lakini kama una ujuzi zaidi unaweza ukafanya hata decor ya finishing kwenye nyumba. Office decor ni biashara ambayo ni nzuri na ukifanya itaweza kukutengenezea pesa nyingi sana na nzuri. Biashara ya saba ni biashara ya udalali wa kisasa. Kwa nini udalali wa kisasa? Kwa sababu udalali wa kisasa wewe ni kuuza taarifa. Kuna kitu ambacho unakijua na mtu mwingine akijua. Nimeona watu wengi sana ambao wametengeneza mitaji, watu wengi sana ambao ni wafanyabiashara wa magari walianza kwenye udalali tu. Wafanyabiashara wengi ambao wana makampuni Ya real estate walianza kwenye udalali wa kawaida kabisa, lakini udalali wa kisasa ni udalali ambao ni mzuri kabisa. Nimewahi kumuona mtu ambaye ametengeneza milioni 400 kwa kuuza kiwanja. Ilikuwa maeneo ya pale Victoria ambapo sasa hivi yamejengwa magorofa makubwa. Aliuza tu kwa wawekezaji. Alipata mwekezaji akamtafuta mmiliki, of course mmiliki akamtafuta mmiliki, kile kiwanja kiliuza bilioni 4, na kwenye mkataba wake aliandika kwamba atapata 10% ya mauzo. Akalipa milioni 400 yake vizuri kabisa, ametulia na maisha yakawa yako vizuri. Kwa hiyo unaweza ukafanya udalali hasa wa kisasa. Biashara ya nane ni biashara ya kilimo pamoja na mifugo. Ni biashara ambayo ni nzuri sana kuwekeza kwenye kilimo pamoja na mifugo. Kama sio mkulima, kama sio wewe, kama haulimi kibiashara, unaweza ukawa ni muuzaji wa pembejeo za kilimo. Hiyo bado ni biashara ambayo ni nzuri, madawa ya kilimo. Lakini pia kwenye eneo la mifugo, hasa wale watu ambao mnajua machimbo ya kupata ng'ombe, mbuzi, kuku, kondoo, kitimoto, ukawa unapeleka mijini au kwenye mahoteli na kuuza kwenye mahoteli au minada, ni biashara ambayo ni nzuri kabisa. Nimewahi kuizungumzia namna ambavyo rafiki yangu ametengeneza pesa nyingi kwa kuuza ng'ombe. Alitumwa tu na babake kwamba kauze hii ng'ombe yangu mnadani. Ng'ombe alikuwa anauza shilingi, babake akamwambia mimi nataka uniletee tu shilingi ngapi? Shilingi 600,000. Yule jamaa alivyoenda kule akauza ile ng'ombe shilingi milioni 850,000, na 250,000 ikawa ni faida yake. Akampelekea babake. Alivyoona kumbe biashara inaweza ikafanikiwa, akaanza kuzunguka kule mtaani alipo, kijijini alipokuwa, akipata anazungumza na watu, wanampa ng'ombe kwa malikauli, anapeleka mnadani, anaongeza cha juu kidogo. Labda mtu alikuwa anahitaji shilingi 800,000, anaenda anamuuza 900,000, anamuuza milioni 1, faida 200,000. Alikuwa anataka 600,000, akamuuza 800,000, anapata faida yake. Kwa hiyo unaweza ukaangalia pia bei ya sasa hivi na sehemu ambapo unaweza ukapata ng'ombe kwa bei ya chini. Sio lazima usafirishe kupeleka Dar es Salaam au kwenye mabucha au kwenye mahoteli. Unaweza ukaangalia kwenye minada ya hapo kijijini ulipo au kwenye minada ya wilaya uko unapeleka hapo ambapo wanunuzi wakubwa wa ndani na nje ya nchi wanakuja, na mwisho wa siku kuweza kutengeneza pesa nyingi sana. Biashara ya tisa ni kwenye eneo la sekta ya afya. Na kwenye sekta ya afya, kufanya biashara kwenye sekta ya afya sio lazima uwe umesomea mambo ya udaktari au umesomea mambo ya afya. Unaweza wale ukawaajiri wakaweza kusimamia. Kwa hiyo unaweza ukafungua hospitali, hospitali ni pakubwa sana, dispensary, kituo cha afya, maduka ya madawa kama pharmacy, ukawekeza huko kwenye eneo la afya. Ni eneo ambalo lina pesa sana, na kiukweli hata watu ambao wamewekeza tu kwenye afya labda au kwenye network marketing wanatengeneza pesa sana, na hasa mtandaoni ambao siku hizi watu wengi sana wanakabiliwa na magonjwa mengi sana, mabawasiri, kisukari, mapresha yamekuwa ni vitu vya kawaida, matatizo ya homoni, matatizo ya kutopata, kutoshika mimba, matatizo ya nguvu za kiume yamekuwa ni matatizo ambayo ni mengi sana kwa watu wengi. Kwa hiyo kwenye eneo la afya ukiwekeza ni eneo ambalo unaweza ukapata pesa nyingi sana. Biashara ya kumi ni biashara ya uuzaji wa bidhaa jumla. Kuwa muuzaji wa bidhaa jumla. Ni kwa nini ni biashara ambayo ni nzuri? Kwa sababu sasa hivi watu wengi sana wanafanya biashara. Kama watu wengi sana wanafanya biashara, ina maana wengi pia wanahitaji bidhaa. Na biashara ya jumla ni nzuri kwa sababu sasa hivi soko ni kubwa, watu wanatamani kufanya biashara na hawajui wapate wapi mizigo. Kwa hiyo ukiwa mfanya biashara ya jumla una mtaji mkubwa, unaweza ukawa una mzigo wako, alafu mwisho wa siku unafanyaje? Mwisho wa siku ukawa unauzia wale wafanya biashara wadogo wadogo. Mimi ni mmoja wa watu ambao nafanya biashara ya jumla. Nafanya biashara ya jumla ya smartwatch. Kama unahitaji smartwatch pia unaweza kuwasiliana na mimi, na nguo za ndani za kike unaweza kuwasiliana na mimi ukapata nguo za kike kwa bei ya chini kabisa, ambapo pia hata wewe unaweza ukauza jumla, pamoja na smartwatch ambazo pia hata nao unaweza ukauza jumla. Lakini pia biashara ya uagizaji wa bidhaa China. Biashara zipo nyingi, sijazungumzia biashara ya kuwekeza kwenye electronics, lakini pia sijazungumzia biashara ya usafirishaji ambayo pia nitazizungumzia kwenye video nyingine. Kisha pia una subscribe kwenye YouTube channel hii, lakini pia una comment ni biashara gani kwenye hizi ambazo nimezitaja kwa leo, ipi ambayo unatamani nikuelekeze zaidi, na mimi nitakuwa niko tayari kuweza kukuelekeza.